Yanasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kaini na Habili walikuwa ni ndugu. Kaini alimuua ndugu yake Habili, kisha kajikausha kama siyo yeye. Mungu akamuuliza, yuko wapi nduguyo uliyemuua? Kaini alimwambia, mimi siyo mlinzi wake. Mungu akamwambia, ardhi inanililia kwa damu ya nduguyo uliyemuua. Na wewe ndugu yangu, jihadhari, maana mijukuu ya Kaini wako hata leo.
Penda kila mtu, bali msimwamini kila rafiki, maana adui zako ni wale wa nyumbani mwako. Penda kila mtu, bali msimwamini kila rafiki, maana adui zako ni wale wa nyumbani mwako.
Usitoe siri zako kwa marafiki zako, tena wale wa karibu. Kumbuka Delila alimpeleleza sana Samsoni, alimbembeleza kwa maneno laini, mpaka Samsoni akatoboa siri. Matokeo yake na yeye akatobolewa macho.
Penda kila mtu, bali msimwamini kila rafiki, maana adui zako ni wale wa nyumbani mwako. Penda kila mtu, bali msimwamini kila rafiki, maana adui zako ni wale wa nyumbani mwako.
Muombe Mungu akuepushe maadui Haman wanaotaka kukupoteza hapa duniani. Muombe Mungu awafyeke kwa upanga wake, panga lenye makali kuwili.